Fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa maelekezo yake, lakini kwa jitihada zake za dhati ambazo anachukua katika kuleta maendeleo katika visiwa vyetu. Amekuwa ni rais wa mfano, sisi wasaidizi wao. Amekuwa mara kwa mara akituongoza, akitupa maelekezo na amekuwa akitusaidia hata katika utendaji wetu wa kila siku ambao tunatakikana tufanye sisi, lakini kama yeye rais amekuwa ni kiongozi wa kuongoza kwa mfano, si kiongozi wa kutoa tu maelekezo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu mimi kuniteua kuwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali kwa upande wa Zanzibar. Kwa kweli heshima aliyonipa ni kubwa sana, na bila shaka imani yake kwangu ni kubwa, na mimi nataka nimwahidi kama msaidizi wake sitomwangusha. Nitaendelea kutekeleza maagizo yake, lakini na maagizo ya chama chetu ambacho tunakisimamia katika kutekeleza mipango mbalimbali ya kimaendeleo katika sekta ya elimu. Kwa pekee kabisa, nichukue fursa hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa imani yake kubwa kwetu sisi kutupa dhamana hii kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyojua, Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, na kinapokuwa chama tawala kipo madarakani, viongozi wote wa chama chochote tunatekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nichukue fursa hii kushukuru chama, lakini na kukipongeza chama kwa kuwa na ilani ambayo imelenga kutatua matatizo ya wananchi kwa nchi yote. Utekelezaji wa ilani hii haiendi kuwanufaisha tu wana Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani hii unaenda kuwanufaisha wananchi wote regardless ya chama chao, dini yao, umri wao, makabila yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwapongeze sana na nikishukuru sana chama kwa kuwa na ilani ambayo tunasema ni inclusive, ime-include yote, ni inclusive ambayo ilani hii ime-include kila kitu kuhusiana na dhana ya maendeleo, dhana ya usalama wetu, dhana ya mwelekeo wa miaka 100 baadaye ambayo inakuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli niwapongeze sana viongozi wetu hawa, na tunaposema Chama cha Mapinduzi ni taasisi, hii ndo maana yake. Mipango yake haijiangalii tu katika chama, lakini inaangalia kwa mawanda mapana katika sekta zote. CCM ndo inaagiza serikali nini kifanywe, na sio serikali kama inaiagiza CCM, kwa sababu CCM ndo ambayo imetupa power ya kutuweka hapa. Mimi nataka nimthibitishie kama sisi viongozi tunalijua hilo na tunatii, tunatekeleza maagizo kutoka kwa chama tawala, kwa sababu ndio ambacho kimeweka serikali. Uzuri wake ni kwamba yale maagizo yote kama ambavyo nimesema yamo katika ilani hii. Kwa hiyo tunaotekeleza ni maslahi mapana ya nchi yetu, na sio tu kama ni maslahi ya watu wachache ambayo pengine hayaeleweki au hayajulikani.
Hussein Mwinyi,